Nami naungana kwa kunipa nafasi hii kuweza kutoa mchango wangu wa dakika hizi chache kuhusu wasilisho hili la mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ijayo. Naomba kutoa shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuniamini niendelee kuhudumu kwenye sekta hii ya afya. Mheshimiwa Spika, sekta ya afya ni sekta ya huduma za jamii na mpango huu hauwezi ukatekelezeka kwa ufanisi mkubwa kama taifa hili litakuwa na afya isiyo njema. Kwa hiyo sisi sekta ya afya tunatambua kwamba lazima tujikite kwenye masuala mazima ya kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, lakini na pale inapotokea watu wameumwa waweze kutibiwa. Mjadala huu kwenye bunge hili ukiangalia umepambwa na imani kubwa kabisa inayotutaka sekta ya afya tusimamie bima ya afya kwa wote. Nitambue kazi kubwa iliyofanywa ya mchakato huu wa kuelekea kwenye bima ya afya kwa wote, nami nimeipokea. Tupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kuleta mswada wa sheria. Awali tulidhani ni Septemba, lakini tumeona hapana. Hapa tulipo tumeongeza kasi mpaka salamu mle imebadilika. Tukiingia bima ya afya kwa wote, kazi iendelee, ndio badala ya habari ya asubuhi. Lengo ni kwamba tupate ridhaa ya vyombo vyote vya serikali kwenye hatua hii iliyofikia kuandaa rasimu ya mswada ya sheria ili Juni kwenye bunge lako tukufu tuje na huu mswada. Mheshimiwa Spika, tumepata michango mingine mbalimbali. Huu specifically ulikuwa umechangiwa na Mheshimiwa Josephat Kandege mbunge. Kwa hiyo hii ndiyo wasilisho letu kwenye hoja hiyo. Mheshimiwa Dr. Thea Ntara mbunge, yeye alichangia kusema kwamba katika maendeleo haya hawa mainjinia, mabiomedical engineer wanajifunza kwa vitendo ile internship yao kwa kulipa pesa. Hatuwezi kuharakisha maendeleo ya matengenezo ya vifaa tiba vya kisasa tunavyovipata. Akaomba kwamba tuwapunguzie malipo, nasi sekta yetu imefuta hayo malipo waliokuwa wanalipa huko. Mheshimiwa Spika, naomba pia niongelee lililochangiwa na Mheshimiwa Kandege mbunge kuhusu hatima ya maendeleo ya upatikanaji wa vifaa tiba nchini. Nitambue kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya 5 kwamba mwaka 2018 mpaka 2020 bilioni 64 zimenunua vifaa mbalimbali tiba katika hospitali za kibingwa na katika hospitali za afya ya msingi, na bado zoezi hili linaendelea. Na katika ngazi ya hospitali za kibingwa tumeweza kutumia vifaa hivi vya kisasa kabisa kama LINAC na CT simulators na vifaa vingine vingi hadi tukapunguza rufaa za kwenda wagonjwa nje ya nchi kutoka 164 kwa mwaka 15-16 mpaka wawili mwaka 19-20. Kwa hiyo mwaka huu sasa tutawasilisha bajeti ya bilioni 229 ili kuendeleza kupata vifaa tiba hivi kuanzia ngazi zote za kibingwa mpaka huko chini. Tunaomba bunge lako tukufu lipitishe. Swala lingine ni swala la watumishi. Watumishi bado ni changamoto, na hapa tutawasilisha bajeti ya bilioni 144.9 tukiomba bunge lako tukufu lipitishe ili tuweze kusogeza upatikanaji wa watumishi kwenye vituo mbalimbali vikiwepo hivi 487 vilivyojengwa kwenye ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja iliyochangiwa na Mheshimiwa Fatuma Tofiki ya kuhusu namna gani tutaweza kuwafuatilia kina mama wajawazito waweze kujulikana wanapopata huduma ya afya ya uzazi kuanzia kipindi cha mimba, wakati wa kujifungua na baada. Kwanza tumejenga hivi vituo kama nilivyovitaja hapo, ambapo huduma zimesogezwa karibu yao na hospitali 102 za halmashauri zimejengwa. Na hapa tumemsikia waziri pacha wangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa nchi TAMISEMI, akisema kwamba amepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kuendelea kujenga hizo hospitali katika halmashauri zilizobaki ambazo hazikujengewa. Yote hii ni mikakati ya kusogeza huduma za mama mjamzito ili aweze kuwa na ujauzito salama hadi kujifungua. Lakini tumebuni kitu kingine ambacho ni kanzidata za anaporipoti tu kliniki, ule wakati aliporipoti anaingizwa kwenye database, anafuatiliwa mpaka hata akipotea tujue amepotelea wapi. Utekelezaji huu umeshaanza kutekelezwa Arusha, ambako huko ndio ameteuliwa mganga mkuu wa serikali Dr. Sichwale, na tunaupeleka nchi nzima. Kwa hiyo itakuwa ukishaingizwa pale, akipotea tu mpaka VEWA tuambie alikopotelea huyu mama yuko wapi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa michango yote, naunga mkono hoja, naomba kuwasilisha.
Asante sana.